Naitwa Mwalimu Isa Omar Kambi, afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma. Leo nina furaha sana kwa kuwa tumefanya zoezi la ubainishaji kwa kumalizia kata zilizokuwa zimebaki na tumefanikiwa kufikia kata zote za jiji la Dodoma. Sasa kilichobaki ni maandalizi ya kuandaa taarifa na kuiwasilisha mahala kunakotakiwa kwa ajili ya msaada zaidi ya wale waliobainika.
Watoto pamoja na watu wenye ulemavu. Nilikuwa na neno moja kwenu nyinyi wazazi au walezi wa watoto. Kwanza kabisa ninaomba mnapotoka hapa mkawe mabalozi kwa wengine, kwamba mnapokuwa mmezaa watoto ambaye unamuona ukuaji wake si wa kawaida, cha kwanza mpeleke hospitali waende wakamchunguze. Cha pili, shirikisha na wengine waweze kukushauri, usiweze kukaa naye ndani na kumficha, kwa sababu inaweza kusababisha tatizo linakuwa kubwa zaidi. Kwa mfano kama hivi mtoto yule pale, kisa kigugumizi kashindwa kuletwa shule, ana umri wa miaka 10 lakini kashindwa kuletwa shule kwa sababu ya kigugumizi. Kwa hiyo ninaomba wazazi wenzangu, wanawake, kina mama, msiwafiche watoto wenu ndani kwamba huyu mtoto ameshakuwa mlemavu basi ndio mzigo. Sawa? Niwaombe sana, yani niwaombe sana, niwaombe sana, mjitokeze kuwapeleka sehemu husika, na hata shule msiwaweke ndani. Mtakapofika shuleni, walimu watatoa wazo kwamba huyu mtoto anatakiwa kufanyiwa 1 2 3 kuliko kuwaweka ndani. Pia kitu cha pili, naomba wazazi muwe walinzi kwa watoto wenu, kwa sababu mtoto akishakuwa na ulemavu wa akili, nini kinatokea? Akitoka bila kusimamiwa, bila kuangaliwa kwa muda nusu saa, kapotea, mzazi huhangaiki kumtafuta mtoto. Wanafanyiwa vitendo vya kikatili sana wazazi wangu. Watoto wanabakwa hamjui, unakuja kukuta mtoto ameshapata tatizo kubwa ambapo ukimlinda inakuwa inasaidia. Kwa hiyo niwaombe muwe walinzi kwa watoto wenu, nawaomba sana na ninawapenda.
Kwa jina naitwa Mary William James. Zoezi la leo mimi naona ni zuri, limenigusa kwa sababu mwanangu pia ana tatizo la jicho. Nilikuwa naumia sana kwamba nifanye nini, nianzie wapi. Lakini naona serikali kwa kweli inajitahidi kama imeweza kutusaidia sisi kina mama tusiojiweza. Kwa hiyo naona ni jambo zuri.
Labda umeonaje zoezi la leo?
Zoezi ni zuri sana, na kina mama wengine nao pia ambao wanalipuuza ili mimi naona waliwekea changamoto ni zuri ili tuwasaidie vijana wetu. Ndio.
Unaishauri nini serikali?
Kwa jina naitwa Margaret Matayo, ni mzaliwa hapa Dodoma, lakini pia mtoto wangu ana shida ya kuzaa, ana shida alizaliwa kulia, lakini changamoto ya wazazi wengi wao kweli hawapendi kujionyesha kwamba watoto wao wana matatizo. Kwamba nimeweza kutambua tatizo la mtoto wangu ni lipi ambalo mengine sikuweza kuyafahamu, lakini nashukuru sana mengine nimeweza kuyajua.
Naitwa Sara Jackson Leganga, nakaa Ntyuka na mtoto wangu huyo hapa mlemavu toka nimejifungua, sasa hivi ana miaka 19. Nimejifunza mambo mengi, maana watu wanakuja tofauti tofauti, lakini hawa leo naona wako tofauti na wengine wanaokujaga miaka mingi. Naambia serikali izidi kuangalia watoto walemavu, iboreshe huduma za elimu kwa walemavu. Kama kuna sehemu wanaweza kutupatia shule ya bweni ili watoto wakaende kusoma huko, itakuwa vizuri.
Kwa jina naitwa Lazaro Samson Jonathan. Mzazi wa mtoto wangu anaitwa Johnson Samson au Johnson Lazaro Samson.
Ana ulemavu gani?
Ana miaka 8.
Ana ulemavu gani?
Ana matatizo ya mguu, lakini saa zingine anasumbuliwa na sekoseli.
Okay.
Mimi serikali naishauri, kwa mfano kama Mama Samia namshauri ili zoezi ni zuri, ili inabidi kwanza lifuatiliwe ili watu fani tupate huduma.
Kwa jina naitwa Lecho Mapunda, ni mwanafunzi wa Hombolo.
Leo nimeshiriki katika suala la kukusanya taarifa za watoto wenye ulemavu. Kwa siku ya leo nimejifunza vitu vingi kama mimi mwanafunzi, maana ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Nimejifunza kuwa watoto wenye ulemavu wana mahitaji mbalimbali, pia wanahitaji upendo. Kwa hiyo swala la kuwashauri wazazi ni kuwakea watoto wao na kuwalinda pia, kwa sababu katika kupita huko tumekutana na changamoto, mtoto amebakwa na mzazi wake hana taarifa. Kwa hiyo nikawa na washauri wazazi wawalinde watoto wao.
Mimi ninaitwa Joyce Macha, nimetokea taasisi ya Foundation for Disabilities Hope. Ni taasisi ambayo tunajihusisha na masuala ya utetezi wa haki na usawa kwa watu wenye ulemavu. Siku ya leo tumeshirikiana na ndugu zetu katika kufanya zoezi la ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa upande wao, wao walikuwa na bezi sana kwenye swala la elimu, lakini sisi tulishiriki kwa upande wa kuangalia namna ya kuwasaidia watoto wenye ulemavu bima za afya. Kama taasisi tuna mradi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye ulemavu kupata bima za afya ili kuwarahisishia na kuwapa ahueni wazazi na walezi katika huduma za matibabu kwa wale watoto pindi wanapougua, lakini zaidi ni kwa ajili ya kuhakikishia wale watoto kwamba wanapata huduma sahihi kwa wakati bila kuwa na vile vikwazo labda vya gharama za matibabu.
Kipi umekibaini katika zoezi la leo?
Katika zoezi la leo nimebaini kwamba bado kuna uhitaji mkubwa sana wa sisi kama jamii kuendelea kuwasaidia watoto wenye ulemavu na watu wenye ulemavu kwa ujumla. Maana tumepata idadi kubwa, lakini pia tumejionea mazingira halisi ya watu wenye ulemavu katika kata mbalimbali ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa sana, kwa hiyo jamii na watu wote tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba watu na watoto wenye ulemavu tunawasaidia na tunawafikia kadri itakavyowezekana.
Wito wako kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali ni waombe zoezi hili liwe endelevu, nadhani kwa mkoa mzima na hata taifa zima. Lengo ni kuwainua na kuwasaidia kuwaibua watu wenye ulemavu ili waweze kupata huduma na haki stahiki kama ilivyo kwa watu wengine kwenye jamii.
Kwa jina naitwa Betha Nswebe. Nilikuwa katika zoezi hili la ubainishaji ya watoto wenye mazingira magumu, na kikubwa nilichojifunza kwamba yani watoto wanaoishi vijijini ndio wenye maisha magumu kuliko watoto walioko mjini. Kwa sababu ukifika kule unaona maisha ambao watu wanaoishi mpaka wewe mwenyewe unaweza ukakimbia ukasema niko kwenye dunia gani? Kumbe tuko kwenye dunia hii. Yes.
Labda kitu gani ambacho umekiona wewe kwako na ni funzo kwa jamii vile vile, huko umekutana na watoto wa aina mbalimbali?
Nimekutana na watoto wa aina mbalimbali na wengine ni wanaumwa kiasi kwamba hata ukisema wewe uko nyumbani unasema mama mimi naumwa, ukienda kuona watoto wewe mwenyewe unakuwa umepona.
Okay.
Kwa jina naitwa Mwalimu Hashim Swedi Msemo. Mimi ni mwalimu mtaalamu wa watoto wenye ulemavu wa akili na wenye usonji, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha watoto katika shule ya msingi Mlezi. Nimebaini kwamba watoto wenye mahitaji na wenyewe pia na haki ile ya msingi ya kupata elimu, lakini pia nimebaini kwamba wako watoto ambao wamefichwa majumbani. Kupitia zoezi hili naona wanafunzi wengi wameletwa kwenye vituo na tumewabaini kwamba wana mahitaji. Ushauri kwangu kwa wazazi ni kwamba hawa watoto wanafundishika, lakini hawa watoto pia wana haki ya msingi ya kupata mahitaji kama elimu, afya, na pia kuwasiliana na jamii kama walivyo watu wengine. Wanapowaficha huwa wanawatendea, wanafanya vitu ambavyo pia sio haki za binadamu.